Zambia, Botswana, Malawi, Congo, South Africa. Wale vijana wanakuja, wakija huku kwetu huku, mtu anaenda kule, anaenda kufanya kazi ya kusuka, anasuka. Akisha kuja kule, ujue nchi za Sub-Sahara countries kama South Africa, Congo, Botswana, wapi huko, wengi hawajatahiriwa. Na unajua mwanaume asipotahiriwa kuna ile kusambaza magonjwa ya zinaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanapokuja kule wanakutana na wale wamama kule, wakishakutana tayari HIV kule ipo juu sana. Kwa hiyo wanapokuja kule wanakuja kuwakuta wanawake zao huko, wanawaambukiza. Wakishaambukiza wamama nao wanatembea wanawaambukiza wengine. Kwa hiyo sasa UKIMWI inasambaa sana. Kwa hiyo kama alivyosema mdau mmoja hapa hivi, tuweke mada tu discuss hili jambo. Kuhakikisha kwamba kijana yoyote yule wa Kimasai wa jamii zetu za kifugaji anayetoka kwenda nje ahakikishe kwamba anapofika huku kwetu ahakikishe kwamba anapima. Na nashukuru Mungu tuko na viongozi, tuko na mwenyekiti pale, tuko na mwenyekiti na vijana wengine, tuhakikishe tunafuatilia hilo sana, kwa sababu kiukweli UKIMWI ni rate ipo juu sana hapa Simanjiro. Na moja kati ya kitu ambacho daktari alikisemea kwamba moja kati ya Simanjiro ina vijana wengi sana, lakini unakuta vijana wa Simanjiro wengi ni wanasiasa, wengi sijui ni wafugaji. Hakuna ambaye anapenda sana kusoma na kuumiza kichwa chake kuingia katika field ya afya. Kuna swali moja dogo aliuliza pale yule wa form 5. Aliuliza kwamba moja kati ya tatizo la kwetu huku ni communication, yani mawasiliano. Kwa sababu anakuja mama yetu wa Kimasai, yani hajui Kiswahili, hajui chochote. Nesi aliyeajiriwa au daktari aliyopo ametokea Kagera, hajui Kimasai, hajui chochote. Sasa na sisi hebu tufanye motivation ya kusoma ili angalau tujichanganye, tuwasaidie. Nashukuru Mungu kwa sababu nimekutana na mengi, najua mengi, lakini naomba kwa ajili ya muda nifikie hapo. Nashukuru sana, nimefurahi sana, mbarikiwe.